Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa na Profesa Janabi. Profesa Janabi amekuwa ni mwalimu mzuri sana kwangu mimi, amekuwa msaada mkubwa sana kwa Watanzania kupitia elimu anazozitoa. Sasa jamii yetu ya Kitanzania tumekuwa tukimkejeli sana Profesa Janabi anapokuwa anatoa ushauri ambao unamgusa mtu mmoja mmoja. Naona watu wanasema kwamba profesa huyu ukimsikiliza hauwezi kuishi vizuri. La hasha. Profesa huyu ukimsikiliza utaishi maisha mazuri sana, utaepuka maradhi mengi sana na utaepuka kuwa maskini. Profesa Janabi mara zote amekuwa akisisitiza kuhusu kuondoa tumbo, kuhusu kutibu na kusikiliza ushauri wa wataalamu kwenye masuala ya pressure, masuala ya kisukari. Amekuwa sana akisisitiza kuhusu masuala ya pombe, kwamba pombe pia inaweza ikatanua moyo na ukapata shida za moyo. Sasa watu wanamtania, niliona watu wanasema kama pombe imeshindwa kutanua, kama bia imeshindwa kutanua chupa ya bia, itawezaje kutanua moyo? Maneno ya kipuzi haya, maneno ya kejeli kwa profesa wetu haya, jambo ambalo si sahihi. Na niwaambie tu ndugu zanguni, sisi wataalamu wa afya tunawaelekeza cha kufanya. Tukikwambia kwamba usile wanga, usile ugali, usile wali, usile viazi, acha pombe, acha soda, acha energy, acha sigara, acha shisha. Sio kwamba hatupendi, wala sio kwamba tuna wivu na wewe. Tunakuonea huruma kiasi kwamba ukiendelea na hali kama hiyo utapata madhara makubwa sana huko baadaye. Ndugu yangu, ni bora uchukue hatua mapema kabla ya madhara hayajakutokea kuliko kusubiri mpaka madhara yatokee, inakuwa umechelewa sana. Hebu fikiria, umeendelea kuwa na tumbo, umeendelea kunywa pombe, umeendelea kutumia shisha, umeendelea kutumia sigara, umeendelea kula nyama hizi, kula ugali, kula wali. Sasa moyo umekufa, figo zimefeli, mapafu yamefeli, moyo umefeli, utaponea wapi? Uwezo ukapona ndugu yangu. Kwa hiyo ukija katika hali kama hiyo, sisi ni kukufariji tu, lakini tunajua kwamba hautarudi tena kuwa kawaida. Ndugu zanguni, chukua hatua mapema kabla hayajakufika. Ya kukufika ni bahati mbaya sana, yani ni mbaya sana. Fanya jitihada usifikie huko. Chukua hatua, fuata ushauri wa wataalamu wa afya, utafika mbali. Wewe mtu mbishi, mtu mjuaji, mtu ambaye unadhani kwamba kuwa na vihela kidogo, kuwa na biashara kidogo, unaweza ukatumia kila kitu kwa namna unavyoweza.